So kwanza pale nilivyojipiga kwenye ile gari, kwanza pale nimeamka, Mungu Yesu, Kenny nakufa. Afu
Ukamuita Yesu hapo. Kenny akamuita Yesu.
live mwanangu. Afu zingatia polini hakuna mtu hata huyu.
Hata mmoja.
Kwanza mimi mwanaume.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Lakini kama uko salama unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu wapo wenzetu ambao saizi wako very very sadly, wana huzuni mwingi, lakini pia wapo wenzetu ambao wako mautiuti huko hospitalini. Lakini kama uko salama, kwa nini usimshukuru Mungu? Mimi niko poa, nikukaribishe katika exclusive interview ambayo nafanya na Kenny Mtu Safi, moja kati ya watu ambao ni celebrity na public figure kutokea hapa kwetu Camp. Niko naye leo kutokana na kile alichoripoti kupitia mtandao wake wa Facebook, lakini pia WhatsApp kwamba amepata ajali, na kweli klipu na video ambazo zilikuwa ameposti zilikuwa zinajieleza kabisa. Niko naye hapa aweze kutusimulia ilikuwa vipi, nini ambacho kilisababisha ajali hiyo na mambo mengi. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boaz. Mzee, pole sana.
Shapoa mwanangu.
Mambo yakoje?
Mambo kama yamekaa ni mabaya.
Mambo sio poa.
Mambo sio poa mzee.
Unafukuza fukuza nzi.
Nzi wanaleta jaa kwenye mguu.
Mzee, pole sana lakini.
Shapoa.
Okay, ilikuwa vipi mpaka ukaenda ukanusurika? Hiyo tuseme ulinusurika sijui tuseme mguu kuvunjika, sijui tuseme kifo.
Kufa kabisa ni cha mguu kuvunjika, nimenusurika kufa.
Yeah, ilikuwa vipi?
Ya, mimi nakumbuka jana nilikuwa naelekea Nyarugusu kijijini.
Okay.
Ya, nilikuwa naenda kuchukua abiria wangu. Kuna abiria ambaye alinipigia simu kwamba nikamchukua. Unajua bodaboda lazima uzingatie abiria wako.
Yeah.
Yeah. Nilienda nikafika salama. Lakini nilikuta kule abiria hana mzigo wowote. Akawa ananiambia kwamba nimvumilie, tukae kidogo, mzigo wake unakuja. Mama unatoka Hero.
Okay.
Kwa natakiwa utoke Hero ufike pale Nyarugusu kijijini ndo niuchukue nije nao hivi.
Yeah.
Ya kwa tuko tumekaa, mzigo ukafika. Nilikuwa nimefunga mzigo. Nimefunga mzigo naanza kurudi. Ya, nakumbuka kuna sehemu kuna marider. Ya, kuna sehemu kuna marider.
Okay.
Kwa kabla sijafika pale kuna sehemu barabara ni mbovu. Kwa pale nilikutana na mchomoko ambao unatokea hivi kuelekea maeneo ya huko huko nani Hero huko sijui wapi huko.
Hero, hero, sijui wapi.
Kozi yule jamaa alinipiga taa akiashiria kuniomba njia.
Okay.
Na mimi nikawa nimemuomba njia maana alikuwepo hapo site yangu. Kwa jamaa alibana site yangu.
Okay.
Na mimi ikawa ngumu kwenda site yake, maana nikienda site yake anaweza akanipitia. Na akinipitia site yake kule kesi hana. Umeona? Kwa mimi nikatakiwa nibane site yangu. Alivyobana site yangu, zingatia njia hizo ni za pori, kwa lazima uwe upo speed nyingi yani, kwa speed ilikuwa ni za kutosha.
Speed alafu ndio.
Kwa nilivyokaribiana naye hivi ndo akawa sasa anataka kuingia site yake, afu na mimi katika mazingira ya kutaka kumkataa, afu pikipiki bati nyingi, ndo ikawa nimejigonga kwenye mlango wake wa gari.
Uende
Nimejigonga nikawa nimeachia pikipiki, kama dondokea huko, pikipiki yenyewe kama imeenda huko na mzigo. Kwa hiyo ndo nilipopona. Nisema nilikuwa nimevaa helmet tofauti na hapo, labda tungekuwa tuna story nyingine ya.
Kichwa ingepasuka, ingesambuka sambuka.
Mpaka sasa tungekuwa tuna story nyingine. Ya.
Au labda watu wangekuwa wanakuimbia nyimbo ya ulale salama.
Mpaka leo kwanza jao lingekuwa nyingi, watu tunakimbizana malaloni kwa.
Okay.
Like hivyo.
Sawa, kabla hujaenda Nyarugusu kule ambako unasema ulikuwa unafuata abiria, kulikuwa na dalili gani ambazo ulikuwa unasikia? Ulikuwa unaona ulikuwa katika hali gani? Ulikuwa unahisi labda kuna hali ambayo itakwenda kutokea au ulikuwa ni normal tu?
Na mimi kama mimi nilikuwa vizuri. Nilikuwa vizuri kabisa. Hata hivyo nimeenda vizuri, nimefunga mzigo fresh fresh yani. Mpaka imefikia hatua ya mimi kuja hivi, nimekuja tu vizuri, sema nilipofika sehemu hiyo hapo, kwa nimekutana na jamaa kama amenipitia.
Ndio. Ni mazingira gani ambayo uliona? Ulihisi labda kuna kitu ambacho kimefanywa, mazingira ya kishirikina au ilikuwa ni kawaida?
Da mzee, sema ajali ni ajali. So kwanza pale nilivyojipiga kwenye ile gari, kwanza pale nimeamka, Mungu Yesu, Kenny nakufa. Afu
Ukamuita Yesu hapo. Kenny akamuita Yesu.
live mwanangu.
Afu zingatia polini hakuna mtu hata huyu.
Hata mmoja.
Kwanza mimi mwanaume ni. Nilivodondoka pale pikipiki ipo kule na mwaga mafuta, mimi nipo upande huu huko. Nilisogea nikawa nimekaa barabarani. Nikawa nimekaa chini kabisa ni.
Umekaa chini hapo.
Nafikia hivi nimeponaje? Umeona? Lakini kwa kuwa nilikuwa nipo polini na hakuna mtu akunipa msaada wowote, niliinuka nikapambana, nikainua pikipiki. Pikipiki yenyewe imeharibika vya kutosha.
Imeumia sana.
Imeumia kinoma yani, lakini niliinua na Mwenyezi Mungu alibless, ikawa imekubali kuwaka, nikafunga mzigo tena kama kawaida, nikawa nimekuja mpaka hivi. Nilifika hivi, nilivyofika nikakaa chini ndo nikaanza sasa kusikia maumivu yani.
Maumivu.
Kwanza mguu ndo nikawa nimeanza kusikia kwamba una hitilafu. Nikaanza kusikia mguu una hitilafu, lakini nilivyolala leo na kuamka ndo nimekuja sasa kusikia sasa maumivu ya mwili wote yani.
Mwili mzima
Najua kwamba nimeumia hapa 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 nini. Sasa hizi nasikia yani mbavu zinauma kinoma. Kwanza nimeamka upande fulani huko kushoto umevimba, lakini kutokana na dawa ambazo natumia toka jana naona imeshasaidia, mwili kidogo umerudi kwenye nafasi yake.
Umevimba. Okay. Sawa, mara baada ya kugongana na ile kupitia mlango wa gari, dereva wa gari alisimama au aliendelea na safari yake?
Kwanza wale washikaji washenzi sana ni watukane, kwa sababu nilivyojipiga kule alisikia, maana ilikuwa ni must asikie, kwa sababu pikipiki inapokuwa ipo kwenye spidi na nguvu kwanza. Kwa hiyo nilivyojipiga alisikia, na kwanza mlango wake wa gari ulienda umebonyea sehemu, umeenda umebonyea sehemu, lakini hajasimama wala nini.
Umebonyea. Au alisema
Hajashika breki wala nini.
au ndio ile walisema kwamba wewe mwache huyo, inawezekana ndo kaenda hivi.
Maana yule kwa spidi ambayo nilikuwa nayo na mwendo ambao alikuwa nao yeye, yani alihisi kwamba nimekufa, ndio maana hajasimama.
Ongeza na spidi kabisa.
Akawa yani alinyooka tu akawa ametembea zake.
Okay, hizi taarifa za kwako wewe kupatwa na hiyo ajali, kupata ajali, watu wako wa karibu, mama, baba, wife na watu wengine wa kwako, washikaji, hizi taarifa walizipokea vipi?
Kwanza hamna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mimi naenda Nyarugusu kijijini.
Okay.
Like kama ingetokea kwamba nimeumia vibaya kiasi cha kushindwa kujitambua, walio wengi wasingejua kwamba nimeumia au sijaumia. Na walio wengi wasingejua kwamba nimeumia wapi. Maana ambaye nilikuwa nimemwaga ni mtu mmoja tu. Hata hivyo kwanza sijamwaga kwamba naenda Nyarugusu kijijini, nilikuwa ninamuuliza mazingira ya njia. Njia imekaaje, ni nzuri? Akawa amesema kwamba njia iko good. Nilivyoondoka asubuhi hajajua chochote. Hata hivyo nilikuwa sijatembea na simu.
Okay.
Simu ilikuwa imebaki nyumbani. Kwa hiyo chochote kibaya ambacho kingetokea kule cha mimi kushindwa kufika huko, kusingekuwa mtu wote ambaye angefahamu.
Ina maana
Kila mtu amekuja kujua na kupata taarifa nilipofika kambini hapa Nyarugusu. Nikawa nimeposti. Walio wengi wamejua taarifa Facebook na WhatsApp. Na ndugu zangu kama mama na familia ni upande huo wamejua kwa kupigiwa simu yani. Ndio wakawa wamejua na kuja kuniona yani, kila mtu akawa anashangaa.
Kwa wanashangaa, walikuwa wanasema maneno gani?
Swala kujiuliza nimeponaje? Kwa hiyo mtu anapopata ajali, unapomsimulia kwamba ilikuwa hivi na hivi, lazima ashangae umeponaje.
Umepona? Okay.
Umeona? Maana mimi nilijipiga kwenye gari yani. Na uzuri wa bahati nilikuwa nimevaa elementi kama nilivyokuambia yani. Yaani tofauti na elementi pale nilikuwa nimeisha. Yani ni washauri mabodaboda wenzangu wanapoenda safari hizi ni bora wanavaa elementi yani. Maana elementi ni kinga kubwa. Unapodondoka unaweza ukavunjika mguu, kichwa kikapona. Unajua kichwa ni sehemu kubwa ya mwili.
Kichwa ndo mashine hiyo ya mwili.
Kitu kama hicho.
Okay, sawa. Nini ambacho saizi unaendelea vipi kwanza na hali?
Sasa hivi dawa natumia lakini bado sijakaa poa, maana hata ndani stoki yani. Mguu wenyewe ukanyagia hapa napata maumivu sio poa. Sema navumilia, ni ile ni mwanaume yani mguu siwezi kukanyagia.
Mwanaume unapambana,
Napambana hivi hivi yani chooni penyewe mimi hapa siombi haja ije.
utakaa vipi?
Nakaa vipi? Nakaa vipi?
Okay, na vipi wengine, kuna watu wakipatwa na mambo kama, wakikutwa na vitu kama hivyo wanakuwa wana hapa kabisa kwamba bwana mimi Mambo ya kuendesha pikipiki ndo basi tena. Kwa upande wako imekaa vipi? Itakuwa ndo mwisho kuendesha pikipiki au ama itakuwa vipi?
Kwanza mimi sio leo kupata ajali. Nishawahi kupata ajali tena kona kule. Pikipiki tena iliumia. Sema mimi Mwenyezi Mungu bado anataka niishi, yani unajua.
Anakulinda.
Mimi ajali zangu zote mbaya lakini siumii sana. Ni kwanza ndo leo hivi nimeumia mguu, umepata matatizo kama haya. Nishapata ajali, hii ni ya pili. Ila siwezi kusema kwamba na hapa kabisa pikipiki sitoendesha, maana nitakuwa nakosea. Naweza kafika stage tena pikipiki nikagusa nikaendesha. Lakini sio sasa hivi. Siwezi kuendesha tena pikipiki, tuseme hivyo. Nitumie kauli hiyo, yani naweza nikaendesha nitokee hapa niende sehemu na nirudi afu naacha. Lakini kusema kwamba mimi nikae barabarani ile vumbi pikipiki au sijui twende huku twende, siwezi hayo maswala tena, kwa sababu pikipiki naona kama vile ina kifo changu, yani nimebeba kifo changu, yani nikiendelea.
Pikipiki ndo kuna kifo chako hapo.
Nikiendelea kuendesha pikipiki sasa nikaja kuyaacha maisha afu matamu kama nini.
Maisha bado yana raha. Bado kuna kuzaa. Hapo wenyewe umezaa watoto wangapi?
Mzee, mimi na mtoto mmoja ametangulia, naye binti mmoja yupo mbele huko.
Mmoja tu, yuko zake mbele. Wewe hapo asije katokea akawakosa ndugu zake wengine.
Yaelewa. Isije ikatokea akakosa wadogo zake au akamkosa baba. Si unajua wanaoishi bila wazazi kuna changamoto wanazopitia ambazo sio nzuri.
Yes.
Kama mwanangu Side, yani kakomaa ana wazazi.
Anapambana hapo.
Hata hivyo kashfa zinakuwa nyingi kukua bila mzazi. Yani sio kitu kizuri.
Okay. Okay, nataka nijue reaction baada ya kuwa wamejua kama tuseme shemeji ambaye ni mke wako, reaction gani ambazo walichukua? Walikuwa na hali gani kama ulivyowasikia wakati unapigia simu?
Kwanza mimi walio wengi walikuja waliona kabla ya kupewa taarifa, maana mimi niliposti kabla ya kumwambia mtu. Walionipokea nilipofika hapa ndo waliopata taarifa na kuanza kusambaza kwamba Kenny kaumia, Kenny kafanya ajali, alikuwa Nyarugusu kijijini. Then mimi nilianza kuja kuongea na watu tayari nimeshakuwa ghetto humo.
Kwa nyumba uko ndani.
Ya, nipo ndani na nimeshampigia dokta wangu simu, ameshakuja kunicheki. Ya, baada ya mimi kupata matibabu na kuona kwamba nimeumia sehemu fulani sehemu fulani, ndo nikawa nimeanza sasa kutoa taarifa kwa watu kwamba nimefanya ajali na nimeumia. Ya, kitu kama hicho. Lakini kila aliyekuwa anapata taarifa, taarifa walikuwa kuna ambao walikuwa wanazipokea tofauti na kuna ambao walikuwa wanazipokea wanaelewa kwa sababu wanajua barabarani ajali zipo.
Na ile mwanangu ile umepatwa na ajali, mimi nakuja kukuona sasa hivi, nafanya nini?
Wapo ambao walitokea jana hiyo hiyo na wapo ambao hawajatokea. Na kuna ambao wametokea leo kuja kuniona na kuna ambao kabisa walibless ile mwanangu, hii hapa ibless chochote, si unajua? Wapo.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaotazama kupitia Moz Public TV.
Kwanza mimi nawashukuru sana kwa bado nipo mzima. Ya, na mtu anapopata tatizo ni kusaidiana ni kitu cha muhimu kwa sababu shida ipo kwangu leo, kesho ipo kwako. Ya, kushirikiana wakati wa matatizo ni kitu kizuri.
Okay. Yeah, sisi hapo hivyo ndivyo ilivyo. Huyo hapo ni Kenny Mtu Safi. Is it true kwamba alikuwa amepata, is true kwamba alikuwa amepata ajali na ajali ambayo ingempelekea kufa kabisa, lakini kutokana na nguvu za Mungu, wewe unasikia mwenyewe alilalamika kabisa pale, Yesu nakufa. Ina maana kwamba alijua Mungu yupo na ameweza kumuokoa katika namna moja ama nyingine.
Ndio natetea.
Mimi ni kuombe tu kama huja subscribe kupitia Moz Public TV, make sure una subscribe mara nyingi ili kuhakikisha unapata taarifa zetu zinazoendelea kutoka hapa Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Hii ni Moz Public TV, sisi ni sisi. Moz Public TV, sisi ni sisi.